إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وأجمل في تفصيله وفصل في إجماله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وكل من صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه لقد فاز المتقون. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na fadhila zake nyingi juu yetu, sambamba na kuzitaka ziada na rahma ziende kwa kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, na kuhusieni bila kujisahau mwenyewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi? Ni kuishi katika maamrisho yake, kuyatekeleza kwa ukamilifu wake, lakini kujiepusha na kujiweka mbali na yale yote ambayo kwamba ametukataza. Hii kwa ufupi ndiyo maana ya takwa, ndiyo maana ya uchamungu. Ndugu zangu, katika Ijumaa tukufu ya leo napenda kuihudhurisha kwenu unwani ama khutba yenye unwani al-insaniyatu fil islami, au unaweza ukasema kwa ibara nyingine al-islamu wa huququ al-insaniya, haki za kibinadamu au utu katika Uislamu. Uislamu umetueleza nini sisi kuhusiana na haya mambo ya haki za kibinadamu, mpaka tukayaona sisi ni mambo pengine yameletwa na watu fulani na ndiyo wakawa wameshika bendera katika kuyasimamia na kuyatangaza na kuyatetea. Ndugu zangu, falislamu indama yatakallamu an huquq yatakallamu bisuratin gharibatin ajiba. Uislamu utauona kwa namna ambapo kwamba ukiwa unazizungumzia haki kwa ujumla, haki unazungumza kwa sura ya ajabu sana. Fataratan yatakallamu alislam an huquqi alkhaliq, mara nyingine utauona Uislamu ukizungumzia haki za Allah subhanahu wa ta'ala, muumba. Wataratan yatakallam an huquqi almakhluqati ijmalan wa tafsilan, wakati mwingine utauona Uislamu ukizungumzia haki za viumbe tena kwa sura ya ujumla na kwa kufafanua na kuchambua. Ndipo utaona ndugu zangu, falislamu huwa dinu alladhi allamana an nu'tiya likulli dhi haqqin haqqahu. Uislamu ndio utakuta ni dini pekee umetuamrisha sisi tumpe kila mwenye kustahiki haki yake.
Salman al-Farisi baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kamuunga udugu yeye na Abu Darda Madina pale, Mtume alikuwa na kawaida ya kumchukua huyu na huyu akawaunga akawafanya kuwa ni ndugu, kwa sababu wana upweke hawa, wametoka maeneo mbalimbali. Abu Darda pamoja na Salman al-Farisi wakawa ni ndugu. Salmani anamuona mke wa Abu Darda yuwa dhaifu, chakavu, hana furaha. Akamuuliza vipi? Amuuliza shemeji yake vipi? Mke wa Abu Darda amueleza hali ambayo kwamba anaipitia huyu mama kwa mke wake, kwa mume wake Abu Darda. Abu Darda kajifunga katika ibada, kajisahau hata kutekeleza haki za mke wake. Yeye muda wote ndani ya somu, muda wote usiku yuwasimama kisimamo cha usiku, yuwafanya ibada kadha wa kadha, hana wakati wa kuketi na mke wake wakazungumza mawili matatu. Mke linamtia unyonge hili. Salman al-Farisi alipoliona amuuliza mke wake ambaye ndio shemeji yake, amwambia ni hali ambayo kwamba ninaipitia kwa ndugu yako Abu Darda. Salman al-Farisi baada ya kuketi kwa Abu Darda akaiona ile hali, akamzuia Abu Darda, akamwambia marufuku bana, hii haitakiwi. Na akamweleza akamwambia, wa inna lijasadika alayka haqqan wa inna lirabbika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan. Bwana, tambua kwamba wewe mwili wako una haki zake za kupumzika, wa hakadha wa dhaka hivyo, lakini elewa na mke wako, familia yako ina haki zake, Mola wako kwako ana haki zake. Fa'ati likulli dhi haqqin haqqahu, jaribu kipe kila chenye kustahiki haki yake. Abu Darda akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam haya yaliyompata kwa ndugu yake Salman. Mtume anamwambia Abu Darda kwamba sadaqa Salman, Salman amesema kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni kwa mukhtasari tu kwamba Uislamu umeeleza haki hata za mwili wako, familia yako, bali katika kila nyanja ya maisha. Innal islam, innal al-insaniyata ni ihda khasa'is al-islam. Na kwa bahati ni kwamba utu na ubinadamu ni moja katika mambo maalumu yaliyozungumzwa kwa sura ya kipekee katika Uislamu. Kwa nini? Lianna Allaha khalaqa an-nasa min nafsin wahida. Mola Subhanahu wa Ta'ala sisi sote katuumba kupitia Nabillahi Adam, kupitia mtu mmoja. Waqad akkada ala al-musawati baina afradi al-mujtama. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatilia mkazo, akasisitiza usawa baina ya jamii. Kwa nini? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum, yani la tafadula bainakum illa bitaqwakum. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika mimi nimekuumbeni kupitia dhakarin wa untha, Adamu na Hawa, kisha nikakufanyeni mkawa mataifa mbalimbali na nikakufanyeni mkawa ni makabila. Ye, ubora thamani zenu ziko katika utaifa, ziko katika makabila. La tafadhulu bainakum am la tafadhula bainakum illa bitaqwa. Inna akramakum inda Allah atqakum, hakika mwenye heshima na mwenye hadhi na mwenye thamani kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba mcha Mungu katika nyinyi. Faja'ala lahu huquqahu alkamila ghaira almanqusa. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwekea mwanadamu haki zake kamili ambazo hazijapungua. Walam yatruk sinfan minan nasi illa waqad nassa alquran am alhadith alsharif an alhuquqi. Na ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala Pote lolote, fungu lolote la watu, ila ameelezea kuhusu haki zake. Ndio utakuta huququ alwalidain wal aqarib, haki za wazazi na haki za ndugu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. Haki za wazazi, haki za ndugu, huququl jirani. Uislamu ukaeleza haki za ujirani, na bali ikaweka ni min kamali imani muslimi, ni moja katika ukamilifu wa imani ya Muislamu. Muislamu ikiwa jirani yake ataishi bila amani kwa sababu yake, lam yakmul imanu, imani yake bado haijakamilika. Limewekwa wazi katika Uislamu. Bali Uislamu ukaenda mbali zaidi, ukazungumzia hata haki za wasiokuwa Waislamu. Sikiliza maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, la yanhakum Allah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. La yanhakum Allah, Mungu hajakukatazeni kuwafanyia wema wale ambao kwamba si katika dini yenu, hawakupigeni vita na hawakutoeni katika majumba yenu. Tena Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema antabarruhum, albirru. Rejea katika maneno ya Mtume anakwambia albirru husnul khuluqi, manake muishi nao, muwafanyie wema, muishi kwa tabia njema na wao, hata kama si katika dini yenu. Watuksitu ilaihim, na muwafanyie uadilifu. Huruhusiwi wewe kuchukua mali ya asiyekuwa katika dini yako useme hii, hata kama nyinyi ndio mna nguvu katika jamii, katika nchi, katika taifa, hauruhusiwi kuchukua cha kwake dhulman, hauruhusiwi. Huruhusiwi kumwaga damu yake. Na utaona katika kumwaga damu Uislamu ukazungumza pia kwa namna ya kipekee. Min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba tulivyowawekea utaratibu na tukawafaradhishia Banu Israil kwamba kwa hakika yeyote ambaye ataua nafsi moja au akafanya uharibifu ulimwenguni, fakaannama qatala an-nasa jami'a, kuwa nafsi moja katika Uislamu ni sawasawa na umeua watu wote. Kuwa nafsi moja ni sawasawa na umeua watu bighairi haqqin, yani umeua nafsi ambayo haikustahiki kuuawa. Tayib, kuna wanaostahiki kuuawa, mtu akiua astahiki kuuawa katika Uislamu. Fa in qatalta nafsan am fa in qutila nafsan nafsun bighairi haqqin fakaannama qutilat nufusu jamia, ikiuliwa nafsi moja ni kana kwamba zimeuawa nafsi zote. Fatakallama alislam an huquqi qatl bihaqq, bali Uislamu hata inapotakiwa mtu auawe kwa haki, ukazungumza utaratibu mzuri wa kumuua mtu kama huyu. Mtume anasema wa in qataltum fa ahsinu alqatla, hata kama mkiua, usimuue mtu mara umemkata mkono, umekata sikio, umefanya hivi, yani wamfanye kuwa tamthili, yani ukamtesa kwanza, la, fa ahsinu alqatla hatta an huquqi dhabha, mpaka hata haki za kuchinja wanyama. Wa in qataltu wa in dhabahtum fa ahsinu dhabha am adhibha, na hata mnapotaka kuchinja chinjeni kwa wema, kwa uzuri, simtese mnyama, simfanye akawa katika hali ngumu. Na kuchinja nako ni taaluma, ndugu zangu. Sio Muislamu, si Uislamu peke yake ukawa ni kigezo cha kukufanya umejuzu kuchinja, la. Kwa hiyo Uislamu, ndugu zangu, angalia kwa kiwango kama hiki umetuzungumzia haki kwa kiwango kama hiki. Ikiwa Uislamu, na hii ni ikhtisara, umeweza kutueleza haki za ubinadamu na haki hata za wanyama, haki za Waislamu na haki hata za wale ambao kwamba hawako katika Uislamu.
Sasa ni nani ambaye atakayestahiki katika ulimwengu huu kushika bendera, na ni wajibu wake kuchukua bendera ya kutangaza haki na kusimamia haki za utu na ubinadamu katika dunia? Badala yake, ndugu zangu, utaona ajibu wa gharibu, jambo la ajabu, walioshika bendera ya kutangaza utu na ubinadamu katika ulimwengu huu ndio wale ambao kwamba wadhamini mauaji kwa mapesa na mabilioni kwa ajili ya mauaji, utesaji. Kadhia ya Gaza, ndugu zangu, kadhia ya Gaza, kadhia ya Palestine, hal ghabat an adhhanikum, imepotea katika fikra zetu? Tunaona ni kwa namna gani ubinadamu na utu ulivyoondoka katika maisha yetu kupitia mgongo wa wale ambao kwamba wanatangaza haki za binadamu. Watu wakauawa kinyama, hospitali zikavunjwa, watoto, wakina mama, wazee wakanyimwa chakula, wakazuiliwa maji, sehemu zilizotangazwa kwamba ni za amani zikashambuliwa. Hal ghabat an adhharikum, hili limeondoka katika fikra zetu? Fahaulai alladhina akhadhu riayata huquq alinsaniya, hawa ndio ambao kwamba waliobeba bendera ya kutangaza haki za binadamu, haki za utu. Ukiwatazama ndio wale ambao kwamba wakafika katika hatua ya mbali, wakatuona sisi ambao tuna wanadi na kutangaza ndoa za zaidi ya mke mmoja, wanalitazama hili ni moja katika vitu ambavyo kwamba vinakwenda nje na haki za ubinadamu. Lakini kuoana mwanaume kwa mwanaume, hii ni haki na ni kitu ambacho kwamba watu wanatakiwa wahamasishwe, wafanywe, wahamasishwe wafanye. Na wakati mwingine mkiweka msimamo kama nchi, hatulitaki hili, mtazuiliwa misaada na mambo mengine na mtaletewa mambo kadha wa kadha. Hawa ndio wale ambao kwamba walioshika bendera ya kutangaza utu na ubinadamu katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, turejee sisi kama Waislamu ambao Uislamu umetueleza wazi wazi kwa mapana na marefu kuhusu haki za ubinadamu. Tuyaanze katika jamii yetu sisi, hata kwa uchache wetu, baina ya Muislamu mwenzio, yani baina ya wewe na Muislamu mwenzio, waishi vipi naye kihaki? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kufar ruhama'u bainakum, huruma baina yako na Muislamu mwenzio. Unaishi vipi na Muislamu mwenzako? Waishi vipi na majirani zako? Wautafsiri vipi utu na ubinadamu katika maisha yako ya kila siku? Wewe ni mfanyakazi, kuamiliana baina yako na wafanyakazi wenzio, wanajihisi vipi wanapokuona umetokeza mbele yao? Wanakasirika au wanajihisi furaha na kuona tumetokewa na binadamu mwenye kujua utu na thamani ya ubinadamu? Tuyaishi hayo ndugu zangu, kwa sehemu ndogo tu tafsiri sisi wenyewe, pengine dunia ikajifunza kupitia Muislamu wewe mmoja katika jamii, katika mtaa unaoishi, ikawa ni sababu ya watu walau kujua ubinadamu ni upi ambao kwamba unapaswa kila mmoja auishi katika maisha haya. Kama hatutafanya hivyo, na jukumu ni la kwetu, ndugu zangu, bila shaka tutakuwa na dhima mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwenda kujibu. Basi kwa nini? Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi wa illa fabilisanihi wa illa fabiqalbihi. Tumeona mabaya na machafuko na madhila, tujaribu kuyabadili na kuyachange kwa sisi kufanya mbadala wa kile kinachofanywa na wao. Tabia njema na mienendo ndiyo tafsiri pekee ambayo kwamba Inayoonyesha ni namna gani binadamu anaweza kuishi na utu na ubinadamu katika haya maisha ambayo kwamba tunaishi. Haijalishi wamfanyia hivyo Muislamu mwenzako, haijalishi unamfanyia hivyo asiye Muislamu mwenzako. Walikuwa ni wengi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walioingia katika Uislamu kwa sababu ya utu, ubinadamu, mapenzi, tabia njema za Mtume pamoja na wafuasi wa Mtume. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum bitaqwa Allah, فبتقواه صلاح الدنيا والآخرة. ولا تنسوا الصلاة على من صلى عليه الرحمن، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وآل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وآل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. اللهم انصرنا وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا، وعافنا وعاف مبتلانا، واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة